Ni kuambia Wakenya wako na ukabila. Kwa social media ndio wana pretend tunapendana. Kwa nchi za nje ndio wanajipretend tunapendana. Lakini ukabila iko Kenya ni sumu. Ni kama kunywa sumu, ni kama kujinyonga. Huyu demu unamuona hapa anaitwa Linda Okello. Linda Okello alipigwa picha kama ako kazini. Hiyo pande iko na uniform ya polisi, alikuwa polisi. Alipigwa picha akifanya kazi ya polisi. Na wakati alikuwa anapigwa picha alikuwa anaongea kwa simu. Na hiyo kwa simu alikuwa anaongea na bosi yake kulingana na statement yake bila alikuwa anahojiwa na Citizen TV anasema. Madam alipigwa picha na mtu alikuwa anapiga picha alikuwa na concentrate kwa nyashi. Nyashi yake ndio amechukua picha vizuri. Na dem mwenyewe pia Jaber aliumbwa. Mwenyezi Mungu amempea nyashi ya kutosha. So ile skati ilimbana. So nyashi yake ilikuwa natoka figa mzuri. So jamaa alipiga picha. Hiyo picha ikatembea kwa social media, ikafikia mabosi zake ambao ni mapolisi. Mapolisi wakamuita wakamwambia, wewe unatuonyesha picha mbaya huko nje, wewe unatufanya ABCD, yani una present polisi vibaya huko nje. Mama huyo anaitwa Linda, Linda mwenyewe. Unajua polisi wanakuanga na nini yao, koti yao, akapelekwa koti kujitetea nini nini. Baada ya kujitetea akapewa transfer aende Molo. Kulingana na statement yake alikuwa anasema kwa Citizen. So mimi na katakata nusu nusu. So kitu kwa nini nasema iko na kabila? Mtu alipiga picha si yeye. Yeye alipigwa picha. Sawa, makosa si yake. Makosa ni mtu alipiga picha. Ni nani nafaa afutwe? Nani nafaa atafutwe, afungwe, mstaka? Ni yeye ndio nafaa abebe hiyo msalaba au ni mtu alipiga picha? Yeye akupiga picha, jamaa alipiga picha. Jamaa alipiga picha, yeye anaendelea pesa kazi yake kupiga watu picha, au anaendelea kazi yake alikuwa anafanyanga. Huyu akatransferiwa kutoka Nairobi mpaka Molo. Molo huko anasema maisha ikaanza kukua nini nini, mabosi wanamuongelesha vibaya vibaya nini nini. Akaona stress inaanza kukua nyingi. Aka quit job. Si kwa quit job amependa, ame quit job kwa sababu anaonyeshwa madharau. Ame quit job kwa sababu anaonyeshwa ukabila. Ame quit job kwa sababu anamuongelesha vibaya. Wame quit job kwa sababu ya matusi. Si ame quit job amependa, wala sio ame quit job kwa sababu muda yake ya kuquit job imefika. Hapana. Aliquit job kwa sababu hizo ma stress. Mtu ambayo hajafanya kosa, hata kama polisi, nyinyi unasema polisi ni binadamu, unasema polisi ni watoto wenyewe, unasema polisi ni mama ya wenyewe, according to you ni sawa, lakini mimi hao watu ni bure kabisa, ni takataka, ni useless, si binadamu. Kwa nini hawakutafuta huyu mtu akupiga picha? Aulizwe kwa nini unapiga picha. Au saa ingine ilikuwa ni set up. Mabosi zake ndio ametuma jamaa apige picha, ndio wamharibie career yake, ndio wamharibie asifanye hiyo kazi. Kwa sababu Kenya tuko na kabila ya kuharibia mtu kazi. Kenya tuko na kabila ya kutesa mtu. Kenya tuko na kabila ya ABCD. So hiyo ndio kitu nataka kuongea hapa. Kama ingekuwa ni kabila ingine, haingevutwa kazi. Kama ingekuwa ni kabila natoka Mount Kenya, haingevutwa kazi. Uzuri, Mungu hakai Mount Kenya, Mungu anakaa mbinguni. Huyu akawacha hiyo kazi, akaenda Amerika, maisha ikabadilika. Sasa hivi unaona vile anang'ara, ndio huyo hapo. Hata ukiangalia picha zake kwa TikTok, ameng'ara. Msichana amesimama, Mwenyezi Mungu amemuumba kuumba. Tuko kwa nchi, ukabila ni number one. Tuko kwa nchi, uwizi ni number one. Tuko kwa nchi, matusi ni number one. Tuko kwa nchi, chuki number one. Sasa ni kitu gani nabakia? Ni vita tu. Kwa sababu kama kitu kama inaweza tendeka kama huyu mama, na hakuna msichana yote au mama yote au mtu yote aliteta na yeye, alisoma na yeye, alionekana yeye ndio mwenye kosa, na mwenye kupiga picha hajashikwa mpaka leo, hatujajua ni nani.